Sekunda alizaliwa mwaka 1942 akiwa ni mtoto wa Nemes Salewi Matolo na Bibi Victoria. Jina jingine la mama ni Mringakaya, yaani mlinda nyumbani. Katika maisha yake ya ndoa na Baba Faustin Sianga Mkenda, mama alijishughulisha na shughuli za nyumbani za kulea na kutunza familia pamoja na kilimo na ufugaji mdogo mdogo. Katika maisha yao ya awali ya ndoa, baba na mama waliishi Rongai kwenye nyumba za serikali. Baba alikuwa ni mtumishi kwenye idara ya misitu. Mama ndiye alimshawishi baba wakaanzishe mji wao kijijini. Kwa hiyo akaachia ile luxury ya kuishi nyumba ya serikali ambayo ina facilities zaidi, lakini akaja akaanzisha mji mwingine kijijini. Mama aliendelea kusimamia makazi yetu kijijini wakati baba akihangaika na kazi ya kuajiriwa. Ama kweli mama alikuwa ni Mringakaa. Mama Sekunda na Baba Faustin walijaliwa watoto wafuatao: Lazaro, Adolf, Theodora, Anton, John, Unique, Nestor na Simon. Katika familia hii baba alikuwa ndiye kama mwalimu mkuu wa familia, wakati mama akiwa kama ndiye mwalimu wa nidhamu. Ukweli ni kwamba mtoto yoyote akikosea aliomba sana Mungu mama huyu asijue. Kwenye kusimamia nidhamu na maadili, mama alikuwa hana mchezo hata kidogo. Kadiri umri ulivyoenda, watoto wote waliona kama vile mama amepunguza ukali. Inawezekana sio kwamba mama alipunguza ukali, bali labda somo lilikuwa limeeleweka. Pamoja na hivyo, mama aliendelea kuwa ni mfuatiliaji sana wa maisha ya watoto wake, akituasa na kutushauri siku zote. Kuna msemo usemao mtoto hakui kwa mama. Hata uwe mkubwa wa umri gani au wa cheo gani, bado mama anajitahidi kukulinda na kukutetea. Hivyo hata kaka yetu Adolf anapokuwa jimboni Rombo, ikifika saa 1 usiku, mama huanza kumpigia simu kumhimiza arudi nyumbani, na ataendelea kupiga simu mfululizo hadi Adolf atarudi nyumbani. Mama alipata sakramenti za ubatizo, Ekaristi, kipaimara na ndoa, na alihakikisha watoto wote wanashika imani vizuri na kutimiza hatua zote za sakramenti. Hata alipokuwa mgonjwa na hawezi kwenda kanisani, aliendelea kupewa huduma muhimu kama Ekaristi Takatifu nyumbani. Mama pia alifanikiwa kupata upako wa wagonjwa siku ya Jumatatu, wakati alitakiwa baadaye aingizwe kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Mama Sekunda alizaliwa katika tarafa ya Useri. Baba yake alikuwa Nemes Moshi ambaye ni mtoto wa Salewi. Salewi alikuwa ni mtoto wa Matolo. Matolo alikuwa Mangi, na mpaka sasa hivi kuna shule inaitwa Matolo, shule ya sekondari inaitwa Matolo, imepewa jina la Matolo kwa heshima ya Mangi Matolo. Huyu babu wa Mama Sekunda, yani Salewi mtoto Matolo, alihama Rombo kwa sababu ambazo pengine ni za kiusalama kutokana na kinyang'anyiro cha umangi. Salewi alihamia Meru ambapo alianzisha familia nyingine na alijulikana kwa jina la Caleb Salewi Matolo Moshi. Uzao wa Salewi Matolo umeendelea kukua huko Meru. Mama Sekunda anakumbukwa kwa ukarimu wake mkubwa sana. Mgeni yoyote aliyefika kumtembelea ilibidi lazima ahudumiwe chakula au japo kinywaji. Mama Sekunda pia alikuwa mchapakazi sana.
Ilikuwa ni shida sana kumshawishi apumzike hata wakati akiwa mgonjwa. Mungu alimjalia mama afya njema kwa miaka yake takribani 82, ukiachia changamoto ndogondogo tu za kawaida za kiafya. Hata katika umri wake mkubwa bado alikuwa ana uwezo wa kusoma bila kutumia miwani. Hata hivyo, katikati ya mwaka jana mama alianza kuugua na ilibidi apelekwe hospitali. Baada ya vipimo mama aligundulika kuwa na ugonjwa wa saratani. Saratani hii ilimpa changamoto ambayo ilitibiwa, ilibidi aende akatibiwe India. Alivyorudi kutoka India alikuwa na ahueni na alirudi kijijini kuendelea na maisha yake ya kawaida. Lakini katikati ya kipindi hicho hadi mwezi wa 12 amekuwa akija Dar es Salaam mara kadhaa kucheki afya na kuendelea na matibabu. Lakini kuelekea mwezi wa 12 mama alipoteza sana hamu ya kula na alionekana kudhoofu sana. Ilibidi tumrudishe tena mama Dar es Salaam kwa uchunguzi zaidi. Mama alilazwa Muhimbili kwa wiki moja na tarehe 30 Januari mwaka huu Mungu akamchukua. Watoto, wajukuu, ndugu na jamaa tumepata uchungu sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Hata hivyo, tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia mama. Tunamwombea pumziko la amani. Ninahitimisha wasifu huu kwa neno kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Warumi sura ya 8 aya ya 18 inasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.